Leo nimekuletea taarifa kuhusiana na mzozo ambao unaendelea huko katika mataifa ya Ulaya. Basi hivi sasa nataka tuongelee swala la China dhidi ya Marekani dhidi ya Urusi dhidi ya Ukraine. Naam, kufuatia puto la China ambalo limeonekana pale Marekani ambalo limepata kulipuliwa juzi, basi puto hilo lilikuwa na mambo mengi tusiyoyajua nyuma ya pazia. Kwanza kabisa ikumbukwe ya kwamba Bwana Vladimir Putin katika operesheni yake pale nchini Ukraine, basi taarifa za kiintelijensia zilionyesha wazi kwamba Bwana Vladimir Putin anapata msaada wa silaha za kijeshi kutoka mataifa ambayo yameaminika kabisa asilimia takribani 90 na kitu, basi ni China na Korea. Nchi hizo ambazo zimeonekana zinapeleka sana silaha pale Urusi, lakini pia na ukijumuisha na nchi ya Irani. Kwa maana hiyo tayari Bwana Xi Jinping wa China yupo upande wa Urusi, kitu ambacho wengi tulifahamu. Lakini kitu ambacho kimekuja kushangaza watu wengi hivi sasa basi ni puto ambalo limeingia pale nchini Marekani kutokea huko China. Puto hilo ambalo lilihisiwa huenda labda linachunguza taifa la Marekani, aidha linachukua taarifa za kiintelijensia huko angani, na vikosi vya Marekani vya uchunguzi vilipata kupeleleza, lakini pia vikabaini ya kwamba puto hilo basi ni puto la Wachina. Na mara tu baada ya kugundulika puto hilo ni la Wachina, basi taarifa zikaenda moja kwa moja huko China na Wachina wakakiri ya kwamba puto hilo ni la kwao. Lakini cha kushangaza ni kwamba Marekani hawakupata kulilipua puto hilo mapema zaidi, bali walisubiri kuona nini ambacho kinaendelea, kitu ambacho kilimfanya Bwana Joe Biden kuamuru puto hilo lilipuliwe baada ya siku 5 kupita, basi puto hilo likalipuliwa. Lakini kwa uhalisia ni kwamba uchokozi huu wa China ambao umefanywa pale nchini Marekani wa kupeleka puto wala haukuwa wa bahati mbaya, bali ni uchokozi tu ambao unaendelea kutokana na kwamba ikumbukwe pia Bwana Vladimir Putin anashirikiana na Xi Jinping, lakini pia Kim Jong Un, lakini pia na nchi zingine ambazo zinaendelea kusapoti mambo ya Urusi. Lakini pia Marekani amekuwa ni mpinzani mkubwa sana wa taifa la Urusi, lakini pia kufuatia China kuwa taifa tajiri zaidi duniani hivi sasa, basi uchokozi wa Marekani umeendelea kuwa mkubwa sana. Tumeona mpaka pale Taiwan, basi Marekani ameendelea kusogeza meli zake kumtishatisha China. Basi China naye ameamua kumchokoza Marekani aone atafanya kitu gani, na ndio maana akapeleka puto lake pale. Na kufuatia ulipuzi ambao umefanywa na Marekani kwenye puto hilo, basi kuna mengi ambayo yamepata kujitokeza ama kuzaliwa dhidi ya chuki binafsi ambazo zinaonekana wazi wazi, kwa maana kwamba Bwana Xi Jinping, rais wa China huyu, alitegemea kwamba Marekani ni rafiki yake, kwa maana hiyo anaweza akampigia tu simu kwamba kuna puto lako huku linarandaranda katika anga letu. Lakini Bwana Joe Biden baada ya kuona puto hilo linarandaranda sehemu tofauti tofauti, akahisi kwamba huenda linaendeshwa na mitambo maalum na wanachunguza vitu mbalimbali pale Marekani. Hivyo Bwana Joe Biden akaamuru puto hilo lilipuliwe. Naam. Mimi nikukaribishe kwenye chaneli yetu, wewe ambaye ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu ambapo unaweza ukabonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wetu, na utapata kubonyeza palipoandikwa video, na video nyingi ambazo zitajitokeza hapo basi ni moja kati ya video bora zaidi ambazo tunaendelea kukutaarifu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, hususa ni katika masuala yanayoendelea hivi sasa ulimwenguni kote, na kubwa kuliko ni vita ya tatu ya dunia ambayo inakaribiwa ama niseme imekwisha anza kama tunavyopata kuona hivi sasa huko Ukraine. Naam, kwa upande wa China ambao hivi sasa wameanza kuonekana ni watu ambao wanampeleleza Marekani, na Marekani amepata kuwakunjia sura kwa kulipua Landalanda katika taifa la Marekani.
Puto ambalo lilikuwa
Kwingineko nikienda kuangazia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, mzozo wa Urusi dhidi ya Ukraine huko katika vita, basi ni kwamba naam, hali ya vita imekuwa ni mbaya zaidi huko Ukraine, hususan kufuatia mashambulizi ya Urusi ambayo yanafanywa hivi sasa. Mashambulizi ya vikosi vya Urusi yameendelea kuwa mazito sana, hususan katika swala zima la Ukraine wanapohitaji kukomboa maeneo yao ambayo yamepata kunyakuliwa na vikosi vya Urusi. Naam, hivi sasa pia China baada ya puto lao kulipuliwa pale nchini Marekani kutokana na uzembe ambao ulifanywa na Marekani, puto hilo ambao limekaa takribani siku 5 katika anga la Marekani, basi puto hilo likapata kulipuliwa. Lakini hii ni moja kati ya uzembe ambao umefanywa na taifa la Marekani kukalisha kifaa kama hicho angani katika anga lao, ingali kuna mifumo mingi tu ya kulinda anga la Marekani. Udhaifu huu umepelekea baada ya minong'ono ya chini kwa chini, basi Marekani ikaamua kulipua puto hilo baada ya kutuma ndege za kivita nazo zikapata kulipua puto hilo. Basi uhasama mkubwa umeibuka baada ya puto hilo kulipuliwa dhidi ya China. China ndiyo ambayo imekiri kwamba puto hilo ni la kwake, lakini pia taarifa za kiintelijensia za huko Marekani zimepata kuthibitisha ya kwamba puto hilo ni la China na China kweli imekiri kwamba ni puto lao. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, na kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Mimi ni kusii subscribe batani nyekundu hapo chini ili tunapoweka video mpya hapa ambazo zinahusiana na masuala mbalimbali tofauti tofauti katika ulimwengu huu ziweze kukufikia kwa wakati. Na sasa nikiendelea kuangazia kuhusiana na kile ambacho kimejiri huko duniani, hususan katika hali ya ulimwengu katika swala zima la kuelekea vita tatu ya dunia ambayo bwana Vladimir Putin hivi sasa anaipigana, ama niseme anaelekea huko kwa kasi ya 6G. Basi ni kwamba vikosi vya Urusi vimeendelea kuvurumisha makombora ya kutosha huko Ukraine, hususan katika eneo la Bakhmut ambako bado kumeendelea kuwa na mashambulizi ya hapa na pale, piga ni kupige huko imeendelea kuwa ya kuto kueleweka, kana kwamba wapi wanapata ushindi, kwa maana kwamba wakishambulia basi bado vikosi vile vilivyoshambuliwa vinakuja vingine vinaendelea tena kufanya mashambulizi. Ni kama kuna mabadilishano tu na mazoezi ya silaha, mazoezi ya kijeshi, kitu ambacho kinapelekea watu wengi ambao ni wanajeshi waendelee kuuawa katika eneo hilo ambalo ni eneo hatari zaidi, eneo ambalo limekaa katika muundo wa mjini kabisa, yani kwamba ni mjini. Kwa hiyo kila adui anapokuja anaonekana, kwa hiyo mashambulizi yanaendelea kuwa makubwa zaidi. Basi vikosi vya Urusi vimeendelea kujipatia ushindi mkubwa huko kutokana na namna ambavyo wameendelea kudhibiti maeneo ya huko Ukraine, hususan katika eneo la Bakhmut. Lakini pia kule Kherson bwana, bado mapigano yanaendelea licha ya kwamba Urusi inaendelea kujipatia ushindi mkubwa huko, lakini bado hali ya vita bado imeendelea kuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu hata kama ukishinda saizi ukarudi kupumzika, basi kumbe adui muda huo yeye hajapumzika, basi unajikuta unaingia katika mashambulizi ama janga la kushambuliwa kwa makombora ya nyuklia, hususan katika makombora ambayo yanatumika hivi sasa aina ya HIMARS. Watu ambao wako katika uwanja wa vita huko Kherson na Bakhmut basi wanaendelea kufanya mashambulizi kwa muda wote, yani huko hakuna kulala, kutokana na kwamba ukilala unaweza ukajikuta ndo umeripuliwa hapo. Kwa maana hiyo usiku kucha watu wanaendelea kufanya mashambulizi, na hivi sasa kipindi hichi kimekuwa ni kigumu zaidi kwa sababu teknolojia zimeendelea kutumika zaidi huko, hususa pia ni masuala ya utumiaji wa silaha aina ya sumu ambazo tulipata Kuona Ukraine imeendelea kuziidhinisha, basi sumu hizo zimeendelea kutumika. Basi pia upande mwingine ni kwamba drones zimeendelea kusumbua sana katika uwanja wa kivita, hususan katika kuangamiza silaha mbalimbali za kijeshi, silaha za Urusi, lakini pia silaha za Ukraine basi zimeendelea kukutana na drones ambazo zinaendelea kufanya mashambulizi. Lakini pia upande mwingine ni kwamba drones za Urusi aina ya kamikaze zimeendelea kuteketeza air defense ambazo zinatumwa na mataifa magharibi, hususan Marekani ambayo inaendelea kuipatia Ukraine air defense hizo ambazo Marekani anaamini ya kwamba Ukraine atakuwa salama mikononi mwa vifaa vyake ambavyo anaviamini kabisa, basi vimeendelea kukutana na kamikaze drones kutoka pale Iran. Drones za Iran zimeendelea kumpa ushindi mkubwa bwana Vladimir Putin kutokana na namna ambavyo anazitumia, ama niseme vikosi vyake vya mashambulizi ya anga wanavitumia vyema, wanatumia vyema hizo drones katika kufanya mashambulizi dhidi ya silaha za Marekani ambazo zinaendelea kutumwa pale Ukraine. Anachokifanya bwana Vladimir Putin hivi sasa ni kuhakikisha kwamba Ukraine inabaki bila silaha na inajisalimisha. Hivi sasa bwana Vladimir Putin ameamua kudiri na vifaa vyote ambavyo vinatumwa pale nchini Ukraine, lakini pia ikumbuke kwamba hii ilikuwa ni moja kati ya ahadi za bwana Vladimir Putin katika kuahidi Marekani kwamba endapo ikiendelea kutuma hizo silaha zake pale nchini Ukraine, basi itakutana na mashambulizi makali, kutokana na kwamba bwana Vladimir Putin hahitaji usumbufu dhidi ya silaha za NATO pale nchini Ukraine, basi anaziangamiza kwa kutumia kamikaze drones za Ukraine, za Irani. Basi hivi sasa bwana Vladimir Putin ameendelea kutumia pia maroboti ambayo nimepata kuweka video hapo jana, lakini pia na juzi nipata kupost video hapa inaonyesha maroboti ambayo yanaendelea kufanya mashambulizi ya kutisha kweli kweli, kiasi kwamba maroboti hayo yakipelekwa hata misituni ambako vikosi vya Ukraine vimejificha, basi vinakutana na mashambulizi ambayo unakuta roboti liko umbali mrefu, lakini linapiga mpaka kilomita 1000. Basi vifaru hivyo ambavyo ni maroboti ambayo Urusi inayatumia, basi vimeendelea kuwa ni tishio kubwa katika uwanja wa kivita. Lakini pia mashambulizi ya anga ya Urusi huko Donetsk yameendelea kuwa makubwa dhidi ya vikosi vya Urusi vya Ukraine ambavyo vinaendelea kutaka kunyang'anya maeneo hayo, basi vimeendelea kukutana na makombora aina ya HIMARS, hususan silaha za kijeshi za Urusi ambazo hivi sasa zimekuwa ni bora zaidi, hususan hivi vifaru vya Urusi ambavyo makombora yake ni mazito kweli kweli, basi vimeendelea kuleta ushindi mkubwa katika kuipa ushindi Urusi, hususan vikosi vya Urusi ambavyo vinaendelea kushambulia katika maeneo hayo. Naam, mimi niendelee kukukaribisha kwenye chaneli yetu, ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa, hususan kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine. Naam, China baada ya kulipuliwa puto lao pale Marekani, basi hivi sasa wameingia katika mzozo ama mivutano ya ki-intelijensia. Basi hivi sasa China iko hatarini sana, ama niseme iko mbioni kuonyesha uwezo wake wa kijeshi dhidi ya kuisaidia Urusi, kwa sababu tayari ameshaonekana Marekani ni mnafiki, kwa sababu amelipua puto hilo la China ambalo Mchina mwenyewe alieleza kwamba puto hilo wala halikuwa linapeleleza taifa la Marekani wala halikuwa na mambo mengine yoyote ambayo yangehatarisha taifa la Marekani. Kwa hiyo kulipuliwa puto hilo kumemshangaza sana rais wa China, amehisi kama haaminiki na mataifa na Marekani. Basi kitu hicho kimepelekea mivutano ya hapa na pale. Lakini pia puto hilo bwana Joe Biden yani yeye aliliacha kwa sababu alijua kabisa ni la China, lakini baada ya kuona puto hilo limeendelea kuzurura zurura hapo, wakahisi puto hilo huenda linafanya upekuzi pale, basi akaamua kulilipua, kitu ambacho akikutarajiwa na rais wa China. Rais wa China aliamini kwamba Marekani atamuita na kufanya mazungumzo ili aliondoe puto lake, yani kitu
Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.